Ni profesa.
Andika hii, andika hii.
Hiyo ni kweli.
Wanasiasa wengine atatengeneza barabara kubwa, lakini akienda kuilaunch anaenda na ndege.
Hiyo ni corruption.
Hiyo ni corruption.
Na ndege. Hiyo ni corruption.
Hebu andika, andika hii ingine, andika hii ingine.
Hiyo ni kweli.
Politicians bring change.
Politicians bring change.
Unajua aje? Wanatumiaga pesa yote, wanatuletea change.
Wanatumia yote, Kwisha sisi. Kwisha sisi.
Twende tukaandike kitabu.
Sijaifikiria hivyo.
Hata mimi.
Ndio kwa maana hatuna pesa.
Zungukia hapo, zungukia hapo. Pigia U-turn hapo mbele.
Stori za Jaba Vinnie Baite, mitandaoni kote Vinnie Baite, kwa machocha Vinnie Baite, stori za kishuashua Vinnie Baite, kwenye content vile anatesa, kwenye video tena stori zinaweza, ni mcheshi yeye anachekesha, ukikaa vibaya yeye atakuteka.
Haya, shuka, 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 shuka. Ah! Wewe, shuka, shuka, shuka. Vile huko, vile huko. Tutakwambia who are you? Who are you? Unajua sisi kina nani? Ah, ah.
Sasa actually mi sina shida.
Tukikufikisha mahali tunaenda, sema speak, speak.
Unaona wale?
Nani?
Wale. Ndo nilikuwa nawafuata niwaambie Binance has a new opportunity yenye unaweza earn crypto hata before token ikuwe launched. Na kama saa hii wana launch project mpya inaitwa Redstone. Na hiyo ni rahisi sana hata kuparticipate.
So unadhani ni kitu gani utatuambia yenye hatujui wewe? Eh? Una download your Binance app and register. Step number 2, you complete your KYC verification for eligibility.
Ndio hiyo.
Step number 3, you fund your wallet. Sema fund your wallet.
Fund your wallet.
Na kufund your wallet yako unaweza fund na BNB, FDUSD ama yes.
FDUSD ama USDC. Ndio hiyo. Alafu after hapo una stake tokens kwa launch pool ndio ufarm hii token.
So ni nini kitu mpya unaweza tuambia sasa?
Hiyo sasa tunajua.
Sasa
What new? What new?
Tuambie kitu.
ni yeye aliangusha.
Ocha.
Ni
Viatu za tata yetu umetoa wapi?
Utaongelea mbele.
yeye aliangusha.
Utaongelea mbele.
Nataka kumrudishia.
Utaongelea mbele. So, utaongelea mbele.
So, guys, don't miss out on this token. Start farming now and sign up using the link on my bio.
Twende wewe.
Niko
Nilikuwa nasema, yes. Unaona mtoto akizaliwa akiwa mdogo anafaa kutoka mbio, apige somersault, aguze chini.
Somersault chini.
Unajua kwa nini? Juu ni mtoto mchanga.
Mtoto mchanga, land grabbing.
Twende.
Hiyo inafaa iwe kwa news.
Kitu ingine nilikuwa nasema, unaona pesa za kutibu viungo za mwili kama magoti inafaa iwekwe kwa joint account.
Kabisa, land grabbing. Banking, joint account,
Mimi naandika kitabu.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
banking, tufungue bank.
Hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Nitafungua kitabu.
Tufungue World Bank.
Twende tukaandike kitabu.
Inafaa iwekwe ama hata iwekwe kwa redio.
Andika hii. Andika, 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 andika.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Kwa Biblia kila mtu alikuwa na jina moja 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 kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Moja moja. Hiyo ni kweli.
Mbona saa hii tunapewa majina mbili mbili ama tatu?
By the way, by the Adam Eve.
Kierere ni ya nini? Mimi naona nikiandika kitabu.
Ama ufungue kanisa.
Na niulize, kwa Biblia si wife wa Lot aligeuka akakuwa mawe ya chumvi?
Hiyo ni kweli.
Nani aligeuka kuconfirm? Wa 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 wa.
Fungua shule ya theology. Wewe umetosha profesa. Fungua hiyo kitu, fungua hiyo kitu.
Acha niulize kitu ya mwisho.
Uliza.
What if ndoto ni kufikiria ukiwa umelala? Mimi nimeenda.
Oversleeping.
Ninasikia hiyo, hiyo inafaa iwekwe kwa news.
Oversleeping.
Wa
Huyu amesoma.
Inafaa iwekwe kwa news.
akili mingi huondoa maarifa.
Profesa. Huyu amesoma.
Acha nikafiche hii akili wasiniroge.
Achana nayo.
Huwezi elewa.
Mbona wanasemaga education is the key na mwizi mwenye anafungua nyumba yako hajasoma?
Hiyo ni deep.
Lakini kine akili mtu wangu. Lazima ujiulize maswali zingine ndio ukue randa. Tunaelewana mpaka hapo? Andika hiyo. Andika hiyo, itakusaidia ukitengeneza mtihani wa chekechea. Iandike.
Hiyo ni further studies.
Wasanii wa Kenya wananishtua sana.
Mbona?
Unaingia YouTube unapata Nadia Mukami wametoa wimbo na Bahati. Alafu wameiandika Nadia featuring Bahati.
Hiyo ni wizi.
Mbona anamficha kama wako kwa wimbo moja?
Hiyo ni wizi.
Sio hivyo buda.
Mbona anamficha na tutamuona kwa video?
Kuficha si mkiimba ni wewe na yeye partner.
Ah, hapana.
Haiwezi kuwa.
Kama ni kuficha ufiche kitu ikuwe siri.
Hiyo ni kweli.
Hakuna haja useme featuring na unatuonyesha.
Hiyo ni kweli.
Tunaelewana mpaka hapo?
Hiyo ni kweli. Watu si wajinga.
Andika hiyo, itakusaidia wimbo ikipata views.
Hiyo ni kweli.
Iandike mahali hapa.
Hiyo ni view sasa.
Hey.
Hey, handsome.
Ah.
Cheki. Okay, najua si handsome. But like nilikuwa nimekumark na sasa nimekupata.
Oh. Hey. Okay. What do you bring to the table?
Ati what I bring to the table? Kwani siku hizi watu ulizwa maswali on the whole table.
Eh.
What do you mean?
What?
I know, right?
Okay.
Anyway, so hiyo swali ya will you be my Valentine?
Kwenda.
Nauliza.
Huyu anadhani nimekuja Nairobi kutafuta wasichana. Kama yeye ndo meza si alale chini tumwekelee chakula. Ati am the table. Kwenda huko. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Shetani.
God have mercy upon us.
Uko salama kabisa.
Niko fiti. Uko poa?
Hey, hey, mimi niko poa.
Ah, siku mob. Aki nimekumiss.
Hata mimi nimekumiss sana.
Wacha.
Naona umekuja na fruits. Unajua you're the apple of my eye.
Wacha.
Ah, when I see you I go bananas.
You're lying.
Si mimi nakushu.
Eh, tuko.
Nilikuwa nataka u exercise kidogo.
Ah, we wacha.
Hebu angalia venye kunakaa.
Oh, haya.
Eh.
Okay, umekuja kuona mdozi?
Unajua nimeenda wapi? Nimeenda kwa Vini.
Acha nimtafute kwa simu, acha nimtafute kwa simu.
Sawa. Haya.
Dakika tu moja.
Hello. Bro Code 101. Kujeni. Sawa.
Wapi?
Ni hiyo malishi.
Wapi? Where's the suspect? Where?
Oh, hata ndio hii mkubwa.
Madam, hizo madawa uko nazo ama ushameza?
Madawa gani?
Madam, you're a drug trafficker. Lack of resources, madam. Nasikia wewe ni mwizi.
Lack of infrastructure, hiyo makosa yote ni yako. You are a threat to the community. Twende.
Twende. Fuata mkubwa.
Tukuweke pingu. Tukuweke pingu.
Ah, twende.
Tukuweke pingu. Wewe unacheza wewe. Twende.
Madam naye ni hatari.
Ona anachana hiyo. Fanya aje?
Eh.
Ndio ongea na boss. Ndiye acheze kama yeye.
Oh, kitu kidogo.
Twende.
Ah, mkubwa ni ngapi?
5,000 tu.
Babe.
Jesus! Jesus.
Kwani unamjua? Aki walai pole, mimi sikuwa najua kama ni demu wako. Ah.
God have mercy upon us.
Hakukuwa na ubaya. Kwa hey. Hey. Si tulifaa tuokoleane. Mimi sikuwa.
Ni bibi yangu.
Mungu wangu, wewe wajua sababu.